Unajua bwana, mimi nimefanya uchunguzi sana sasa hivi, sawa bwana. Yaani unajua wanawake wa siku hizi nao sometime bwana, mimi nimefanya uchunguzi. Kwa nini ndoa za watu zina nyingi zinaachana nini? Umeona? Lakini nimefanya uchunguzi. Unajua sisi wanaume mara nyingi tukikaa na wake zetu nyumbani, tunatamani wake zetu nao wafanye nini? Wafanye kazi. Unaona? Sasa kumbe unapompa nafasi ya mwanamke kufanya kazi, kumbe unakuwa umejiua.
Umejua.
Umeshaelewa? Kwamba mke wangu chukua 100,000 hiyo hapo fanya kazi, mwisho wa siku mke wako anafanya kazi anapata 200,000, 300,000 mpaka 500,000 kama milioni hivi. Basi mwanamke anaanza kujijasirisha yani. Yaani anaanza kuwa jasiri.
Kujiamini.
Anakuwa
Anasema kwani mume wangu mimi ataniambia nini? Sawa, mimi saizi nina hela. Mwanamke tu mimi nashika milioni saizi. Nina uwezo wa kuachana na mume wangu. Sawa. Nikaenda nikaishi mwenyewe, katoto kenyewe kamoja au tuwili natulea. Nina shida gani?
Yeah.
Naweza nikanunua kiwanja ka 500,000. Sawa, nikajenga kanyumba nikakaa pale. Wewe mwanamke, acha kujidanganya, unapotea. Sawa, usijivae mjanja wewe, unapata hizo hela sababu uko na mume wako. Na tunakwambia tu ukweli. Yaani uchukie, ufurahi, is up to you. Yaani tunakwambia tu ukweli kabisa. Umeshanielewa? Tunakwambia ukweli. Acha mambo hayo wewe.
Utashuka chini.
Utashuka chini. Sawa. Lakini sisi tunakusii. Umeshaelewa? Hizo pesa umepata ni kwa sababu uko na mume wako. Sijui umenielewa vizuri?
Uko na mimi.
Yes. Uko na mwanaume. Si ndio? Sasa wewe jidanganye, ujitoe hapo, ukafanya hayo mambo yako au ujidai kwamba mimi nikitoka hapa basi nitaenda kujenga kanyumba, sio biashara zangu zitaendelea, nitapata zaidi ya hiyo. Jidanganye sana. Lakini one day you remember, sawa? Utamkumbuka mume wako wewe. Na huyo mume wako unayemuona atakuwa dhahabu. Hautaweza kumuona. Na kuna wakati mwingine utapita sehemu na ujue utakapofanya vitu kama hivyo, ujue naye Mungu anaangalia plani B ya kumfurahisha au ya kumpa furaha mume wako huyo utakayemwacha. Si wewe unadai kwamba utakuwa umemkomesha? Ndio, unadai kwamba utakuwa umemkomesha. Lakini siku utakapomwacha na kweli ukafanikiwa kujenga au kanyumba kako siku katuvimba tuwili, ukatulia hapo. Siku moja katika pita pita zako utamuona mume wako yuko na haria. Sasa ukiangalia vizuri kwa umbali unaona kama sio yeye, lakini ukisogea karibu karibu utaanza kumuona yule kweli ndiye aliyekuwa mume wako, lakini wakati huo sio mume wako.
Na wao wengine
Una maumivu, unauma kitapitapi, unatembea huku unatembea kule, unatamani tena ungerudi. Sio wako huyo, ni wa mtu mwingine. Sawa? Na wakati mwingine utakodi hadi bodaboda kuifukuzia ile gari kwenda kumwangalia vizuri. Hivi huyu nimeona au ni sio, au macho yangu yananidanganya? Hebu ngoja nikodi pikipiki nimkimbize. Utakodi pikipiki shilingi 2000. Utatoa hela yako kwenda kushuhudia, unakuta ni yeye mwenyewe. Unaanza kujishembendua, unamuita baba fulani, sijui nini, hata kujibu, kwa sababu wewe sio hazi yake.
mwingine
Sawa? Sio utaongea naye nini? Sawa? Wewe ni mtu wa chini. Sawa? Mungu kamuinua juu. Sawa? Ajikwezaye anashushwa. Sawa? Na atakayejishusha anapandishwa. Hilo elewa. Hivi nyinyi wanawake wa siku hizi, hivi nyinyi kweli hamjalelewa kwenu? Sawa? Hamjalelewa. Mbona wazazi wenu hawakukosea kuwalea? Wazazi wenu waliwalea vizuri. Eh? Mamangu hapo mnatulea vizuri, mnatulelea wake zetu wengine tunawaoa. Mmewalea vizuri, lakini wanaenda kubadilika huko kwenye ndoa. Yaani mpaka wewe mama unaanza kushangaa, hivi mtoto huyu ni mimi nililea? Mbona mimi nililea katika mazingira mazuri? Sasa inakuwaje anaenda kuniaibisha huko na kumsumbua mume wake kiasi hiki na unaondoka kwenye ndoa? Unajikuta mama huna makosa, lakini makosa yana yeye. Sasa kwa sababu na wanasema mtoto asiyesikiliza wazazi, sawa, asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu.
tafunzwa na ulimwengu.
Sasa wewe muache apitie hiyo shule ajifunze haswa na nakwambia hauna njia ya kutokea. Endeleza maendeleo yako na kutafuta tafuta pesa kama zitapatikana, kama hazikupatikana wakati uko kwa mume wako. Lazima ulaaniwe tu. Kwa nini Mungu asikulaani? Sawa. Lazima Mungu akulaani. Zile milioni 2 ulizokuwa nazo, milioni 3 zitaanza kushuka mdogo mdogo. Mwisho wa siku unakuja unabaki huna hata 100. Unatamani sasa mwili wako uwe ndo duka lako. Ndiko utako kuelekea huko. Kwa nini nafikiri sisi tunaongea unafikiri tunaongea tunaongea ukweli? Sawa. Maana hutakuwa na cha kufanya.
Hatari.
Tulia.
Hatari.
Mheshimu mume wako, unang'aa, uko na mume wako. Unafanya kazi, uko na mume wako.
Sawa? Usilete mambo ya acha mambo ya ajabu wewe. Tunashinda hata kuongea, tuongee nini? Eh? Sasa umesikia sauti hizi, usije ukajaribu. Na kama ulitaka kufanya hivyo, hebu badilika, ugeuke haraka uliko unaenda urudi. Baki hapo kwa mume wako. Acha mambo yako nyinyi. Lakini pia tunawaombea Mungu awabadilishe nyinyi wanawake. Awabadilishe kabisa. Mwache kufanya mambo ya ajabu ajabu. Wewe, tulia wewe. Hala.